Kwa Mungu pindi ambapo moyo wako umeacha kuambatana na Mungu, umeambatana na vitu vyako, atavitaka vitu ambavyo moyo wako umeambatana navyo. Utaniambia mtumishi, unamaanisha nini? Palitokea na mtu ambaye alikuwa na fedha na mali na kila kitu kizuri, lakini akagundua mwisho wa siku, nina kila kitu, lakini nilichokosa ni kitu kimoja, moyo wangu haujaambatana na huyu Mungu. Nifanye nini niambatane na huyu Mungu? Mungu alichomwelekeza alimwambia, toa sadaka, uza kila ulicho nacho, wapatie wahitaji. Sasa hayo ni maelekezo ya Mungu, kwa sababu ndani ya maelekezo hayo maana yake akitii anakuwa amemtii Mungu. Alipoona maelekezo hayo, Biblia inasema ya kwamba akageuka kwa huzuni, wala asiyatende yale. Wanafunzi wake waliokuwa wanaambatana naye wakamuuliza hivi, je, mbona jambo hili ni gumu sana? Mbona jambo hili ni gumu sana? Akasema ndivyo ilivyo, ya kwamba ni rahisi kwa ngamia kupenya kwenye tundu la sindano, lakini sio kwa tajiri kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Sasa kwa kukosa hekima, kutambua ya kwamba wanavyovitumia nguvu kuvipata, kuvisujudia, kuvikimbilia, kuvitafuta kwa nguvu zao zote, akili zao zote, moyo wao wote, ni vitu vya Mungu. Endapo wakijiwekeza kwa Mungu mwenye vitu, Mungu atawapa vitu. Lakini wao wanajiwekeza kwenye vitu vya Mungu wakitegemea watampata Mungu. Na ndio maana wengi wenye vitu ambao wanamtaka Mungu, Mungu atataka vitu vyao, ni kwa sababu ndivyo vilivyoshikilia moyo wao, ili hazina yao ikienda kwa Mungu, mioyo yao itakuwa imerejea kwa Mungu.
Amina.
Hiyo ndo gharama ya kupata vitu vyote alafu ukataka kumtafuta Mungu baadaye. Sio hicho kitu eh? Lakini ukimpata Mungu kwanza alafu vingine akuzidishie. Mimi nataka nikwambie wewe, moyo wako wa imani pamoja na Mungu utakuwa upo sawia, mtaenda naye koli koli, hatua kwa hatua. Na nataka nikwambie utukufu wa namna hiyo hakuna wa kuchukua. That is a deep secret.